Foul sasa ni mpira wa kutengwa. Makame nambari 14 anakwenda kupiga 1 2 3. Naam. Naam, goal! Wamekosa pale. Sana sana imekuwa ni goal kick sasa. Mpira kuchezwa kuelekea upande wa Diploma CJM CDM kutoka CJM kuelekea Diploma sasa. Kwenda kuweka mpira pale na kwenda kuweka mpira pale golikipa Hamisi. Hamisi anatenga mpira chini sasa. Unaanza taratibu kwake namba 3, Ali anasogea. Ali anasogea, amepiga mpira mbele kabisa kwake, umekuwa ni goal kick. Unachezwa kuja kwa darasa hili au wanafunzi hawa wa certificate CJM. Naam, taratibu sasa mpira kutengwa sasa unapigwa moja kwa moja na Mo Salah. Mo Salah anasubiri kidogo, kuna sabu na inataka kufanyika kwa upande wa Diploma, anataka kufanya sabu sasa pale. Naona pembeni namuona RD nambari 15 anakwenda nje, anaingia RD. Mpira umechezwa sasa, mpira umeanza taratibu, ameshika vijana hao wa certificate taratibu, amekokota hao nambari safi safi, anakwenda anashoot goal, goal kick, goal kick, goal. Ni kona, ni kona, ni kona, ni kona kucheza kuelekea ni goal kick, kumradhi, ni goal kick. Goalkeeper anakwenda, mpira unakwenda kuchezwa sasa kuelekea golini kwa Diploma. Ni kona ile, ni kona ile, tafadhali, kumradhi, ni kona, yes, ni kona ile kuelekea golini kwa Diploma.
Ilikuwa ni kona.
Na mpira umetengwa sasa, mpira umetengwa. Ali ananyanyua mpira ule moja kwa moja mpaka golini, kichwa kinapigwa pale, ni goal kick, goal kick, goal kick. Yes, Hussein alijaribu kupiga kichwa. Kama umeona amepiga akiwa free, free kabisa.
Na mchezo unaonekana Certificate wamezidiwa na sijui kitu gani ambacho kimebadilisha mchezo.
Kuna mabadiliko ambayo yamefanyika ambayo ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wamesogea mbele, walikuwa wanacheza pembeni, kuna walikuwa wanacheza katikati, wao wamekwenda kucheza pembeni, kwa wamebadilishana vinamba hivi, imepelekea hii hali. Moja kwa moja mpira kutengwa kutoka Diploma kuelekea certificate, umeweka na golikipa anarudi nyuma kutayarisha Mo Salah, anamwachia Mo Salah anajiandaa kupiga.
Ni mabadiliko yale
Ndio mabadiliko, kumradhi. Yes, ni mabadiliko upande wa certificate.
upande wa Certificate.
Certificate sasa moja. Yes, unapigwa mpira moja kwa moja, anaruka Makame moja kwa moja. Sante, certificate wamesogea kati, wamepiga pasi, wamekosea, amekwenda kwa Diploma. Anajaribu kupiga shoot, goal! Goal! Goal kick.
Namna gani ile? Namna gani ile wanakosa pale.
Oh, namna gani pale? Ay, wanakosa goli. Wanakosa goli, mpira unarudi kwao, wanafanya counter attack, fanya counter attack. Anarudi. Asante sana, anapiga mbele taratibu taratibu taratibu. Mpira anakuwa nao namba 5, anacheza mbele kwake Absalom. Absalom anakokota mpira kwake Waziri Makame, Makame, Makame. Absalom tena shoot left kabisa kuelekea Diploma na umeguswa ule mpira. Kutazama mpira ni foul, ni foul. Mo Salah amechezwa madhambi na Ali.
Rudolf, umeliona tukio la wale wachezaji wa Certificate kukosa goli pale la wazi kabisa, unalizungumziaje hilo?
Ndio. Ni ule ni ukosefu wa umakini ndani ya sita. Unapokuwa ndani ya namba 6 ndani ya boksi sita, unatakiwa kuwa makini na kuwa tayari kwenye kufanya jambo lolote wakati wowote. Unaona mpira na utuliza mara ya kwanza, unakwenda juu, unashuka, anapiga, lakini unaona anapiga haoneshi kama anataka kuataki sehemu. Kwa hiyo nao ni ukosefu wa umakini.
Lakini kama tunaona pale faulu zimekuwa nyingi, zinasababishwa na nini hasa hivi?
Oh, ndio. Follow ni
Labda ni morali ya mchezo,
morali, na ukiangalia sasa mchezo umechanganya, unajua damu zimechanganya sasa. Kwa hiyo vijana wanacheza kwa nguvu, damu zimechanganya
lakini ameweza kuinuka, nadhani ataweza kuendelea na kabumbu ile.
kuendelea na game, lakini hali yake naona kama anachechemea kwa mbali, na hali yake kama sio nzuri hivi, amezidiwa, anainama tena, naona hii hali itamsumbua kidogo.
Labda kwa faida watazamaji, wale ambao wana jezi zinazofanana na nyekundu ni wachezaji wa Certificate, na wale ambazo wamevaa jezi rangi ya njano kama za Yanga zile ni wachezaji wa Diploma.
Ndio. Yes. Yes, so dakta kabisa mpira wa foul.
Mchezo unaendelea.
Yes, mchezo wa foul, mpira kutengwa unapigwa na Beka. Mpira unapigwa na Beka na Mosa anasema tulia, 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 tulia.
Okay.
Moja kwa moja ananyanyua mpira ule mrefu kabisa. Oh, amepiga vibaya kidogo, wanasema amepiga bapa wataalamu.
Ameenda mchomo.
Goal anapiga, amejaribu kupiga pale mchezaji certificate Hussein amenyosha.
Namna gani wachezaji wa Certificate wamekosa umakini katika kumalizia ile mipira ya mwisho.
Yes, nagundua mchezaji mtu anayemaliza pale mwisho hayuko kwenye eneo husika. Mipira kama ile ambayo inaambaambaa kwenye ile eneo natakiwa uwepo kumalizia. Unaona mpira umepigwa umekwenda pembeni, lakini ukiangalia katikati unakopita unapita kwa wenyewe tu, hakuna mtu ambaye anaweza kaleta kashikashi. Mpira unapigwa moja kwa moja na Mo Salah mpaka golini, kipa anadaka. Hamisi anapiga mbele moja kwa moja, anapiga mbele moja kwa moja na kwenda kucheza kwa kichwa kule Mo Salah anausogeza na unakwenda kutoka, utakuwa mpira wa kurusha kuelekea golini kwa Diploma. Utakwenda kurusha sasa. Ali anarusha moja kwa moja kwake Makame. Makame anataka kujaribu kupiga shuti, amegusa kidogo. Unaona sasa
Ni namna gani ile wachezaji walivyokosa umakini.
yes.
Nafasi nyingi wanazipata, nadhani baadaye watakuja wazijutie endapo ikiwa hawajafanya lolote katika mchezo.
Yes, kuzijutia hizi nafasi lolote, na muda umekwisha, muda umekwisha. Na kwenda kucheza pale nambari 10 wa mchezaji Absalom huyu wa certificate anakwenda kugusa, unakuwa mpira wa kurusha kuelekea Diploma, na moja kwa moja narusha kuelekea kwake Makame. Makame anausukuma, amekosea, mpira unakokotwa kuelekea golini kwa certificate. Oh, amekosa.
Ni namna gani ile watu wa Diploma wanakosa umakini na wao.
Yes. Naona tatizo ambalo tulikuwa tunalizungumza kwa certificate limerejea na huku. Ukitazama vile ambavyo nafasi aliyopata nambari 7 wa Diploma alikuwa anafunga moja kwa moja, lakini amefanya mistake, amekosea. Kwa hiyo
Huku tunaona mabadiliko, nadhani ni Ashraf yule
mabadiliko, Ashraf ameingia na RD, wao wameingia Ashraf nambari 2 na RD nambari 9 amevalia mgongoni.
na RD. Labda tuangalie atatoka nani hapa.
Ametoka mchezaji nani tutakuletea hivi punde, usijali wakati tunaendelea, lakini tayari kona inachongwa na kipa, oh, moja kwa moja na kwenda inaamba kwenda kutoka nje sasa.
Ni kona ile
Anakwenda kwa nao Ali Kinasa, anasema referee anasema mpira umetoka, mpira wa kurusha kuelekea Diploma. Anakwenda Waziri anarusha mpira mbele moja kwa moja, mpira unakokotwa taratibu, anachukua kwake Absalom, ananyosha shuti safi sana, amejitahidi kidogo kunyosha, lakini shuti mtoto jepesi kabisa kwa
inakuwa ni rahisi ile kwa goalkeeper wa Diploma. Anaenda kulila kama mtoto
shuti mtoto, taaramu anasema.
ameshuti mtoto.
Yes, anachukua certificate, anachukua